Kwa mujibu wa baadhi ya taarifa zilizotolewa na watu mbalimbali wakiwemo wavuvi wenyewe, zinaeleza kuwa wavuvi 40 waliogelea hadi kisiwa cha Tumbatu na wengine wakaokolewa kwa nyakati tofauti, na baadhi yao walipelekwa hospitali ya Kivunge baada ya kuonekana hali zao haziridhishi.
Hali ya bahari ni ajali iliyotokea wimbi kali sana. Sawa? Hiyo ndiyo hali iliyotokea baharini. Lakini kikubwa cha kusikitisha sisi ajali ikatufikia ajali na uzembe tuliokuwa nao. Sisi kwanza tukapata nguvu, Mungu akatujalia nguvu sana mpaka kufikia juu, kujitahidi, Mungu akatupa nguvu tukafika juu wenyewe. Mimi nafsi yangu nilifika juu mwanzo kwa watu wote.
Kilio chetu wavuvi ni kilio chetu watumiaji wa bahari Zanzibar nzima, muwe mnakipeleka ili serikali ifike mahala itusikilize na sisi juu ya swala zima la uokozi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, Hasina Ramadhani, amesema jeshi hilo linakusudia kuweka mkakati wa kuweka utaratibu utakaosisitiza kiwango maalum cha wavuvi katika boti kulingana na uwezo wake.
Wito wangu kwa wavuvi, hasa kipindi hiki ambacho tunakuwa na upepo pamoja na mvua zinazoendelea, wasikilize utabiri wa hali ya hewa na waufuate ili kuona kwamba matukio kama haya hayawezi kutokezea.
Mkurugenzi idara ya maendeleo ya uvuvi Musa Abudu Jumbe ameelezea mkasa wa wavuvi hao kuzama na kutoa ushauri kwa wavuvi.
Lakini kwa bahati nzuri, kutokana na msaada mkubwa wa kamati zetu za uvuvi na ikiwemo na mwenyekiti mwenyewe, tukawa tunawasiliana mara kwa mara kujua kwamba kuna idadi ya watu 25 ambao wamepatikana. Kuna mvuvi mmoja ambaye aliokotwa na meli ya Sea Link ilipokuwa inatoka Pemba. Lakini baada ya muda kupita, tangu saa mbili mbili tena usiku tena saa 3 tukapata taarifa kwamba wote wamepatikana.
Nayo mamlaka ya usafiri baharini Zanzibar ZMA imetoa taarifa yake kuhusu tukio hilo na kuwashauri watumiaji wa bahari kuzingatia taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa kwa kufuata taratibu na usalama baharini.
Baada ya kupata taarifa hizo, mamlaka kwa kushirikiana na KMKM na idara ya uvuvi walikwenda kwenye eneo la tukio Mwamba Saidi na kufika karibu ya saa 11 za jioni.
Watu watano wamelazwa katika hospitali ya Kivunge.
Kutokana na dharuba iliyotokea jana katika bahari ya Tumbatu Mwana wa Mwana, ZBC haikuishia hapo, imefika hadi hapa hospitali ya Kivunge na kukutana na baadhi ya majeruhi wa jana ambapo hali zao ziko sawa. Nikiripoti kutoka hapa hospitali ya Kivunge, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.